Msikilizaji, karibu katika sehemu ya 10 ya simulizi hii inayoitwa Mchepuko wa Mke Wangu. Katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Kennedy alikuwa akijilaumu kwa kitendo alichokifanya cha kushiriki tendo la ndoa na mwanamke Lulu. Je, nini kitaendelea? Karibu. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Salma Ramadhani. Msimuliaji ni mimi Anko J. Mwendelezo wa simulizi hii utaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix. Kwa haraka zaidi, basi pakua application ya S-Mix app inayopatikana Google Play Store. Mwezi mzima ulikatika pasina Kennedy kuonekana nyumbani, na hata Ashura mwili wake nao ulianza kudhoofika, kwani mara zote alikuwa barabarani akijaribu kutembeza mabango na kuhudhuria hospitali, mochwari na vituo vingi vya polisi. Kila mara Ashura alijaribu kumtafuta Kennedy. Siku moja akiwa amesimama pembezoni mwa barabara akigawa vipeperushi vyenye picha ya Kennedy, huku watu wakipokea na kuvitazama, wengine wakisogeza hatua mbili tu na kuvitupa pale pale chini. Ashura alianza kufuata picha moja ya Kennedy iliyokuwa ndani ya kijipeperushi ikipepea na kukanyagwa na watu. Aliinama hadi kuifikia. Akiwa anapeleka mkono wake kuikamata, kilionekana kiatu cha kike, nacho kikianza kushusha ncha yake ya kiatu katika mkono wa Ashura. Mguu wake ulizuiliwa na dada yule. Alishtuka kisha akatazama chini. Hapo ndipo alipogundua ya kwamba kuna watu. Mkono wa kiume uliokota ile karatasi na kumkabidhi Ashura, ambaye alipokea akifuta machozi yake na kuinuka, huku akizidi kugawa vipeperushi vile. Ashu, aliita Kennedy, na Ashura alihisi kama amehisi mawenge, huku mwili wake wote ukiwa umepoa ghafla. Aliyaruhusu macho yake, kichwa chake na shingo yake kushirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kutizama nani ameweza kumuita jina lake. Aligongana uso kwa uso na Kennedy. Ashura, nililala na Lulu. Namaanisha nilifanya naye mapenzi, alijieleza Kennedy huku akimtazama Ashura, na Ashura alimtazama kisha akarudisha macho yake kwenye karatasi yaliyoweza kuloa kwa machozi. Tafadhali, namtafuta mume wangu, ukimwona nipigie. Alimpatia baba mmoja karatasi. Alipoitazama alimtazama Kenny kisha akamwambia, si huyo hapo unayemtafuta? Yule baba alitazama tena karatasi na kumwambia Ashura ya kwamba ndo huyo hapo unayemtafuta. Ashura aligeuka nyuma na kumtizama Kennedy aliyebaki akimtazama vile vile. Alirudisha macho yake kwenye karatasi zake kisha akaitazama sura ya Kenny na kumtizama Kenny mwenyewe. Alifananisha. Alikumbuka kauli ya Kenny, nililala na Lulu, namaanisha nimefanya naye mapenzi. Ashura alibaki akimtazama, machozi yakimtiririka tu pasina kutoa sauti yoyote ile. Aligeuka na taratibu kuanza kutembea huku Kennedy akiwa nyuma yake. Alipishana na watu walioweza kumpiga vikumbo Ashura. Ashura ambaye hata nguvu za kutembea alikosa, na Kennedy alimwahi Ashura ili asiweze kudondoka chini. Ashura alijitoa mikononi mwa Kennedy na kusimama, kisha akazidi kutembea taratibu kabisa kuliko machozi yake yaliyokuwa yakitoka kwa wingi na kulowanisha nguo yake. Nililala na Lulu, namaanisha nilifanya naye mapenzi. Kauli hii tu ndiyo iliyomfanya Ashura azidi kuweweseka akitembea, kichwa chake kimgonga mgonga, na mwishowe alianza kuona giza badala ya kuona watu. Macho yake yalifumba Ashura na kuzimia kwenye mwili wa Kennedy aliyekuwa nyuma yake. Dakika nyingi zilipita na Ashura alianza kurejewa na fahamu zake taratibu kabisa. Aliyafumbua macho yake taratibu, ila milio mingi ya mashine ilisikika masikioni mwake. Alipojitahidi kufumbua macho yake vyema, Ashura alijikuta akiwa na mpira wa kupumulia, drip ikiingiza maji mwilini mwake na kidude cha presha mkononi mwake. Ashura alipepesa macho yake na mtu wa pekee aliyemwona ndani ya chumba kile cha hospitali alikuwa ni Kennedy. Alimtazama na Kennedy alibaki akimtazama pasipo kusemesha kitu. Alipoona macho Ashura yamezidi kuwa makali kwake, alikwepesha na kutizama chini kwa aibu. Ashura alisonya na kugeukia upande mwingine akilia ndani ya kifaa kile cha kupumulia. Basi bwana, dokta aliingia ndani na kumfuata Ashura, kisha akamtolea mpira wa kupumulia.
Vipi, unajisikiaje sasa hivi? Aliuliza dokta huku akimpima mapigo yake ya moyo Ashura na kumtizama machoni pake. Alimaliza na kumpima na presha. Umezimia kwa kuwa ulikaa muda mrefu sana juani pasina kula. Pia presha yako inaonekana iko juu zaidi. Punguza mawazo. Moyo wako pia ulipata mshtuko, na hiyo sio vizuri kabisa kwa afya yako. Bwana Kennedy, mkeo anahitaji mapumziko mengi. Hivyo hapa tutampatia lisali moja kwa ajili ya kupumzika. Baada ya hapo ataenda nyumbani, na huko utazingatia chakula, apate muda mwingi sana. Apate chakula, apate muda mwingi sana wa kupumzika, na asipewe taarifa zenye mshtuko. Sawa dokta, alijibu Kennedy, na ndipo dokta aliondoa mashine ya oxygen kwa kumtolea Ashura. Kenny alirudi kwenye kiti na kukaa, lakini bado pakitawaliwa na ukimya baina yake na Ashura. Hakuna aliyemsemesha mwenzie. Lisali moja lilipita, Ashura alipumzika na baadaye wakaruhusiwa. Kennedy akiwa anahitaji kumsaidia Ashura kutembea, Ashura alikataa kuguswa na Kennedy, kisha akaomba pelekwe nje na nesi mmoja wa kike. Kennedy alifungua mlango wa taksi na Ashura aliingizwa ndani, kisha naye akazunguka upande wa nyuma na kwenda kukaa na Ashura. Toka hapa, alisema Ashura na kumkata jicho Kennedy ambaye hakujibu chochote zaidi ya kushuka ndani ya taksi, kisha akafunga mlango na kwenda kufungua mlango wa mbele wa taksi na kuingia ndani. Ashura alijilaza nyuma ya siti zile na kubaki akilia tu. Dereva, endesha taratibu zaidi kwa sababu tuna mgonjwa, alisema Kennedy akimwambia dereva taxi, na ombi lake liliweza kukubaliwa na dereva yule na kupunguza mwendo, huku akimtazama Ashura aliyejilaza na kuzidi kulia tu. Ni sawa, alijibu Kennedy na kumtazama Ashura. Basi bwana, walifika nyumbani na Kennedy aliteremka ndani ya taxi akiwa tayari ameshafanya malipo, kisha akafungua mlango wa nyuma na Ashura bado alikuwa macho, lakini asiyeuelewa yuko wapi duniani ama ahera. Ashura, tumefika, alizungumza Kennedy, na Ashura alishusha tu pumzi yake iliyoambatana na machozi ya kutosha, kisha akajiinua ndani ya taksi na kutizama mbele. Unaweza kunisaidia kuniingiza ndani? Ashura alimwomba dereva taksi. Alimtazama Kennedy ambaye hakuwa na chochote cha kusema. Sawa. Dereva taksi alishuka ndani ya gari lake na kuelekea nyuma, kisha akamshika Ashura na kumshusha, huku Kennedy akifungua geti dogo na kuwaruhusu kuingia ndani. Aliwafuata nyuma taratibu kabisa, na Ashura alifikishwa chumbani, kisha akawekwa juu ya kitanda na kujilaza zake. Asante mzee, alisema Kennedy kumwambia yule dereva taksi aliyetoka chumbani kwa Ashura. Kennedy aliweka dawa pamoja na pocha ya Ashura vizuri, kisha akasogeza kijikiti cha dressing table na kukaa karibu na kitanda akimtazama Ashura, ambaye Ashura bado machozi yake hayakukauka kila alipomtazama Kennedy. Yalipita masaa mawili kimya kabisa, na Ashura alijivuta kitandani na kukaa huku pumzi mfululizo zikimtoka. Alijisogeza akihitaji kushuka chini, na ndipo Kennedy aliinuka kutoka pale alipokaa na kwenda kumshika Ashura. Niache, alizungumza Ashura na kuutupa mkono wa Kennedy. Kennedy alibaki akisimama pembeni. Ashura aliutoa mguu wake kitandani kisha akaushusha na wa pili. Alijishika vyema na aliposhusha mguu mmoja kukanyaga zulia, basi aliishiwa nguvu na kuhitaji kudondoka. Kenny alimwahi Ashura na kumshika kisha akamteremsha vyema kitandani. Nimesema usinishike, we vipi? Alizungumza kwa sauti ya ukali Ashura ambayo bado ilionekana hafifu sana kwa Kennedy. Samahani. Kennedy alimwomba radhi Ashura. Alianza kutembea kama mtu anayejifunza kutembea, kwani mwili wake bado haukuwa na nguvu. Kenny alimwacha Ashura na alipopiga hatua mbili tu, Ashura puu chini alidondoka. Ashu, unaenda wapi nikusaidie? Aliuliza Kennedy, na Ashura hakumpatia jibu. Alijiinua tena taratibu Ashura na kuongeza hatua zingine akielekea uani. Hakufikisha hata hatua nne, alidondoka tena puu chini. Ashura, nakusaidia. Kennedy alimfuata Ashura akitaka kumuinua Na Ashura aliukamata mkono wake na kuung'ata kwa nguvu. Usinishike kaba mkubwa wewe. Kennedy alimwachia Ashura ambaye alipiga hatua mbili na kudondoka huku akilia. Alikaa pale pale akilia na alijikojolea tu, kwani alishindwa tena hata kuzuia haja yake ndogo. Kennedy alikaa chini maskini ya Mungu, hatua tatu tu kutoka alipokuwa amekaa Ashura akilia. Ashura, nikubadilishe nguo mdogo wangu, aliuliza Kennedy baada ya dakika 10 kupita na Ashura akiwa katika hali ile ile kujikojolea. Mimi nakubadilisha tu nguo, alizungumza Kennedy, kisha akafungua kabati la nguo la Ashura na kutoa nguo yake ya ndani, kisha akachukua na gauni moja refu tu lililokaa kama dira na kuweka kitandani. Alimfuata Ashu na kumbeba. Niache jamani, niache. Ah! Alipiga ukunga Ashura na wala mara hii kelele zake wala neno lake alikumfanya Kennedy amwachie. Alimuingiza uani kisha akaanza kumvua nguo zile alizoweza kujikojolea. Ashura alizidi kumpiga vibao Kennedy akihitaji amwachie, na Kennedy alizidi kushughulika na kumvua tu nguo zake. Ashura aliukamata mkono wa Kennedy na kumng'ata kwa nguvu. Kennedy alimaliza kumvua nguo kwa kutumia mkono mmoja, na baada ya hapo alimsogeza karibu na shoa, kisha akamfungulia huku mkono wake ukizidi kuwa mdomoni mwa Ashura. Ashura alichoka kumng'ata Kennedy na kutoa meno yake huku mdomo wake ukiwa umejaa damu na mkono wa Kennedy ukitiririka damu. Kennedy aliukunguta mkono wake tu huku akikunja sura yake, kwani aling'atwa kwa kiasi kikubwa sana hadi kuumiza moja kati ya mishipa yake unaopatikana mkononi. Ashura alitaka kukaa chini na Kennedy alimuwahi kwa kumshika vyema, kisha akasogeza ndoo ndogo iliyokuwa bafuni na kumketisha hapo. Alitoka nje na kwenda kuchukua kitambaa akajifunga mkononi mwake na kurudi bafuni. Alimsafisha vyema Ashura na baada ya kumaliza alimuinua na kuanza kumkausha maji kupitia taulo. Alimbeba na kumtoa bafuni kisha akampeleka kitandani. Sitakupaka mafuta maana mwili wako unachemka sana. Alichukua nguo ya ndani ya Ashura kisha akainama na kuinua mguu wake wa kwanza akamvisha, akachukua mguu wa pili na kumvalisha. Alimuinua kutoka kitandani kisha akamvalisha vizuri. Alichukua gauni la Ashura na kumvalisha, alafu akamlaza tena kitandani. Aliutazama mkono wake Kennedy na kitambaa kilishajaa damu kikawa kinatiririka. Alielekea bafuni kwa ajili ya kwenda kujisafisha, na alipotoka alichukua boksi la first aid na kuanza kujihudumia mwenyewe. Ashura alimtazama Kennedy na kuinuka kitandani. Ebu kaa hapo hapo, mimi nitakufuata, alisema Kennedy. Aliinuka na kumfuata Ashura akibeba boksi lake pamoja na kiti chake. Ashura aliupokea mkono wa Kennedy na kutizama alama zake za meno alizokuwa amemng'ata. Alichukua mkasi mdogo akakata pamba kupitia mkasi ule, kisha akanyunyuzia spirit kwa juu na kuanza kumpaka Kennedy kwa nguvu, huku akifokonyoa sehemu zile alizotia meno yake kwa nguvu. Ilikuwa ni miguno ya Kennedy ya maumivu, na Ashura alichukua bobo zima la spiriti kisha akalimiminia kiganjani mwa Kennedy aliyekuwa akigugumia tu kwa maumivu pasina kuutoa mkono wake mkononi mwa Ashura. Ashura alitupa kopo la spiriti kisha akachukua pamba ile na mkasi na kuzidi kumtonesha Kennedy huku akifanya damu zile zitoke nyingi. Kennedy alizidi kugugumia kutokana na maumivu makali aliyokuwa akiyasikia, na Ashura alirusha ule mkasi na kuanza kulia mwenyewe huku bado mkono wa Kennedy ukiwa mdomoni mwake. Alimtizama Kennedy na chozi tayari lilishamteremka kutokana na maumivu makali aliyoyapata. Ashu alizidi kulia na kuusogeza mkono wa Kennedy karibu na uso wake, kisha akaanza kumpuliza taratibu kabisa, huku mate, makamasi pamoja na machozi yakimtoka baada tu ya kumuumiza Kenny. I'm sorry. Kenny aliomba msamaha akiwa anatokwa na machozi. Ashura alishika gauni lake taratibu akianza kumfuta damu Kennedy. Ashura alizidi kulia na kuzidi kumpuliza Kenny ambaye vile vile Kenny naye alikuwa analia. Ulikuwa wapi Kennedy?
Nilikuwa naona hata aibu kukutazama machoni. Nilipanga kuondoka kabisa katika maisha yako na usinione tena. Sema hukuwahi kukata tamaa juu yangu, na ndicho kilichonifanya nirudi, kwani niliona unazidi kuteseka tu na kunitafuta, ile hali nilikimbia mwenyewe.
Ilikuwaje kwani Kennedy? Ilikuwaje?
Yalikuwa ni makosa yangu tu ya kushindwa kujizuia. Sababu nilitoka chumbani kwenda kupata maji ya baridi, sababu nilikuamsha lakini ulijifunika na shuka, na nilikuwa na hali mbaya sana. Nikasema nikinywa tu maji nitakuwa sawa. Nilivyotoka tu ndo Lulu alikuja uchi mbele yangu. Nilijitahidi kumkwepa lakini nilishindwa.
Umefanya naye mara ngapi?
Mara moja tu.
Kwa nini ulifanya hivyo Kennedy?
Nilishindwa tu kujizuia.
Nikikusamee unaniahidi nini?
Sitafanya huu upuuzi tena katika maisha yangu yote. Sijawahi kufanya gosaliti hata mara moja kwenye maisha yangu. Ndio hiyo moja tu, wala sitataka kukuumiza tena kwa kiasi kikubwa namna hivi, Ashura.
Ukifanya tena nikufanye nini Kennedy?
Chochote unachokitaka wewe nifanye, alijibu Kennedy haraka haraka na kumtizama Ashura akisubiri jibu la kusamehewa.
Kenny. Lulu ni mjamzito,
alisema Ashura, na Kennedy alihisi mwili wake wote umekufa ganzi. Ashura, na hapa vile mimi nilifanya mara moja tu na yeye, sijafanya mara nyingi, ananisingizia. Na hapa mimba sio ya kwangu kweli tena. Ona, anapataje mimba haraka haraka hivyo? Hiyo mimba sio ya kwangu bana. Kenny aliinuka kwenye kiti na Ashura alikuwa akimmalizia kumfunga mkono wake. Hapana, hiyo mimba sio yangu. We, ngoja nimuite. Nikimpiga vizuri atamtaja tu mwenye mimba. Ashura aliinuka na kumfuata Kennedy, kisha akamuinua mkono na kuzidi kumfunga mkono.
Kenny.
Naam.
Lulu ni mjamzito.
Hiyo mimba sio ya kwangu bana. Kwanza alinibaka. Alinitega mimi nikadondoka chini, kudondoka tu yeye alivyokuwa uchi ndo akanivamia. Hapana. Ashura aliangua kicheko cha nguvu na Kennedy alizidi kujitetea. Hiyo mimba mimi sio yangu bana.
Alikuvamia yeye na uchi wake, si ndio?
Mimi alinitega nikadondoka tu. Nikawa napambana kuamka, yeye akanibaka.
Mjinga wewe. Kwa unataka kusema dadangu ndo mwenye makosa? Angekubakaje kama wewe haijasimama? Wewe ndo umesababisha yote hayo, usimsingizie dadangu.
Najua tu wanawake mnapendaga sana kuteteana. Lazima umtetee dada yako na ile sionekane kanirubuni mimi, na ile sionekane imekubuhu kama wewe.
Kennedy, mimi nimekubuhu?
Ndio. Kwani hujakubuhu wewe? Kwanza bora hata wewe. Huyu dadako ndo tumba tu likanikalia kalia mimi uchi kila saa na kunyonyesha tu liuchi lake.
Limekuwa liuchi baada ya kulitumia, si ndio?
Ndio, na nilimsugua kisawasawa pumbavu zake. Hatutakarudia tena, alijibu Kennedy huku akicheka, na aliacha kucheka kwani alishafahamu sasa lengo la Ashura. Alihitaji amwambie namna alivyojisikia baada ya kulala na dada yake. I'm sorry, aliomba radhi Kennedy, na Ashura alitabasamu huku akitokwa na machozi. I'm sorry Ashura. Kennedy aliomba radhi na kumtazama Ashura. Alimsogelea na kumkumbatia Ashura ambaye alimpiga mangumi ya mgongoni akilia, na kadri sekunde zilivyozidi zikikatika ndivyo ukubwa wa mangumi yake yalipungua, na mwishoni alimkumbatia Kennedy ambaye neno sorry halikukauka mdomoni mwake. Mwishoni akamuuliza Ashura, Lulu na mimba?
Sijui,
alijibu Ashura na kujitoa kifuani mwa Kennedy. Kenny alimshika vyema na kumbusu mdomoni, kisha akamuuliza tena, Lulu kweli ana mimba?
Hana. Kila siku anapambana tu na mavipimo ya mimba, lakini hana,
alijibu Ashura, na Kennedy alishusha pumzi yake kisha akambusu tena Ashura.
Mimi nimekuogesha nikakusugua mwili wote, ila sehemu moja bado.
Toka hapa mpumbavu wewe.
Ashu, unanumiza bwana. Alafu nani kajikojolea leo na utu uzima wake? Ashura aliweka mikono yake machoni akijifunika uso na kugonga gonga miguu yake. Kindumbwe ndumbwe chalia, kindumbwe ndumbwe. Kennedy alianza kuimba na Ashura alimsukuma kwa nguvu na kuanza kudondoka. Kenny alimkamata mkono na kumrudisha pale aliposimama mwanzo, kisha akamsogelea na kumkumbatia kwa nyuma. Ashura, nimeongea na dokta mmoja ameniambia ni ngumu mwanamke kuona siku zake kama ametolewa kizazi. Kizazi kilitolewa kweli au ni huna uwezo tu wa kushika mimba? Dokta amesema kuna dawa nyingi tu kwa ajili ya watu wenye tatizo la kutokushika mimba na wengi wao wamefanikiwa. So unaweza ukaniambia ukweli juu ya afya yako?
Kennedy, sina uwezo kuzaa tena kwa sababu yai nilikuwa nalo moja tu na ndilo hilo nililoweza kumtoa mtoto, hivyo sina tofauti na mgumba. Sina utofauti na mgumba mama yangu. Naye aliweza kunipata mimi tu, alihangaika kunitafuta, alihangaika kutafuta mtoto wa pili lakini ilishindikana.
Okay. Sisi tutapata as long as kizazi kipo, basi tutapata mtoto, sawa?
Hatuwezi Kennedy. Nilizunguka kila mahali. Mimi usione kwamba siumii juu ya swala la kupata mtoto. Yule dokta aliyekwambia mimi ni mgumba ndo dokta ambaye alinitoa mimba na anafahamiana na Isa.
Yule dokta ni mpuzi tu. Aliyesema una kizazi ndo anafahamiana na Isa, yule mpuzi tu.
Ah?
Si ndio dokta ambaye unasemea dokta sijui Isa?
Ndio.
Ashura hatapata mimba mpaka pale nitakapotaka mimi, sababu ana njiti ndani ya mwili wake. Nitapita miaka 5 ndo anase mimba. Alicheka sana na kumbukumbu siku ambayo alimtoa Ashura mimba akiwa bado amezima. Alizungumza na dokta wake amwekee njiti ya kumzuia yeye kupata mimba hadi miaka 5 itimie, na atakapozinduka basi amwambie kwamba kizazi kimeharibika, hivyo kimetolewa. Lakini baada ya miezi 2 Ashura alirudi kwa dokta yule yule na kuhitaji amwambie ukweli, inawezekanaje akaona siku zake ikiwa hana kizazi? Hapo ndipo alipopewa uongo mwingine ya kuwa alikuwa na yai moja tu na ilibidi aseme hivyo ili kunusuru yeye asiachike na Isa na kwenda kutafuta mwanamke mwingine pindi Isa atakapogundua ya kuwa alikuwa na yai moja. Ashura alikubaliana na mawazo ya dokta yule bila kujua ya kuwa bado ulikuwa ni mchezo mchafu tu wa yeye dokta na Isa. Isa ndiye aliyemtaka yule dokta azungumze hivyo kwa Ashura na kumpatia kitita cha pesa. Alicheka sana Isa, kisha akatizama ofisi yake iliyoanza kumpatia umaarufu huku akianza kuunusa utajiri. Naam, Ashura kwenye upande wa kopa lake mkono wa kulia ilionekana alama ndogo ambayo hata yeye hakuwahi kufahamu kama alama hiyo ipo. Ashura.
Abe,
Mi nina njaa mke wangu, naomba juisi.
Sijaitengeneza chochote huku ndani. Kwanza sikumbuki hata mwisho wa kula ni lini.
Haya, nenda basi sokoni ukanunulia matunda. Mimi nitabranda mwenyewe.
We Kennedy, mimi dokta si amesema nipumzike. Alafu mbona kama unakwepa kutoka nje, unamwogopa Lulu eh?
Kwa nini nimwogope?
Nashangaa unamwogopaje mwanamke ulimsugua vizuri?
Acha basi haya maneno. Si ameshapita jamani, mbona uko na kisirani wewe?
Ndio uende sasa mwenyewe. Au ngoja nimuulize Lulu yuko wapi akuletee.
Wewe unamuuliza nini? Mwache kwanza, mimi nimeshiba, sitaki tena. Achana naye. Alisema Kennedy na kumvuta Ashura karibu naye.
Aku baba, unaniumiza tumbo langu we.
Alisema Ashura na kumpiga mkono Kennedy. Kennedy naye alimrudishia kibao cha tumbo.
Ha? Yaani nakupiga naona nipiga.
Kwa hiyo unipige bila kosa alafu nitulie tu eh? Haki sawa kwa wote, mjinga wewe.
Alijibu Kennedy na simu ya Ashura iliita. Kennedy alijivuta na kuichukua, kisha akatazama na kumtizama Ashura.
Nini?
Umeanza lini kuchukua namba za madereva taxi?
Hiyo ya zamani bwana, hebu acha wivu, leta.
Ashura alitaka kuichukua simu yake na Kennedy alipokea na kuweka loudspeaker. Hello? Ashu alibaki kimya na sauti ya kiume iliita tena. Hello? Ashu? Kennedy alimtazama Ashura na Ashura alisema,
Mimi sikusikii, simu inakatakata, piga baadaye.
Sawa, alijibu Henry na kukata simu. Kennedy alimtazama Ashura na Ashu alitazama shuka tu alilojifunika na Kennedy. I say, Ashura, kabla sijakufumua fumua sasa hivi, jieleze mwenyewe.
Huyo Henry ndo ananisumbuaga mimi kila siku, ananiomba tukapate chakula kuanzia kipindi kile. Sasa ndo nikamsave dereva taxi ili usichukie akipiga simu.
Unaniona mimi mtoto eh? Nakuuliza ni nani huyo?
Ni Henry kweli, mimi sikudanganyi,
alijibu Ashura, na Kennedy aliingiza password kwenye simu ya Ashura. Password zikaandika incorrect, yani amekosea. Ashura, umebadilisha password za nini?
Hamna.
Hamna? Hamna na password sio? Inaona mimi sijui password zako.
Hamna.
Ashura, nitakuzibua wewe. Usiniambie hamna. Hamna nini sasa? Alizungumza Kennedy na kumsukuma kichwa Ashura.
Usinipandishie mapepo yako na wewe. Kwani si nimeshasema ni Henry? Unanisodola sodola nini sasa?
Wewe Ashura, mimi ndo unanijibu hivyo?
Ndiyo, kwani vipi? Wewe waona lako sio kosa eh? Mimi kubadilisha password na jina la mtu ndo unanipigia kelele?
Hebu sema na kupiga kelele. Alafu uone kitu nakufanya sasa hivi. Sema uone. Sema. Ashura alinyamaza zake na Kennedy alisonya. Tena mpe taarifa huyu mchepuko wako. Safari hii nitakata makengele ya mtu. Nikatupia mbwa. Sitaki ufalafala mimi. Umenielewa Ashura?
Utajua mwenyewe huko,
alijibu Ashura kwa sauti ndogo, kisha akasema haya kwa sauti kubwa. Nungunika tu kama ndugu wa mume hapa. Alisonya Kennedy na Ashura naye alimsonya. Eh? Usiniambie ndo kiburi kimesha kufika level ya PhD sasa. Wewe unisonya mimi?
Dokta amesema mimi naumwa nipumzike Kenny.
Sasa kama upumzike ndo unanisonya? Au ndo kiburi chako kwa sababu unaumwa?
Hey, dokta akaniambia ni nani?
Wewe. Wewe. Ukiniletea ujinga mimi nitakufumua hata kama unaumwa. Nitakupiga mpaka kipigo cha 20, yani wewe usiniuze Ashura. Alafu toa password kwenye simu yako. Fanya haraka. Kennedy alimtupia Ashura simu chini na Ashura aliiokota simu yake kisha akaanza kuandika password. Alafu kwanza wewe sijakusugua vizuri wewe. Ndio maana unanisumbua. Alimuinua na kumtupia kitandani.
Ah, Kenny.
Nilikuwa nakuonea huruma. Nasema mgonjwa, huna ugonjwa wote wewe, punda kabisa. Ngoja sasa nikuburudishe.
Kenny, mimi naumwa bana, sitaki.
Alizungumza Ashura na kumzuia Kenny alianza kupandisha juu nguo zake. Kenny alimtazama Ashura.
Mimi nimetosheka, sitaki tena,
alijitetea Ashura, na bado Kenny hakutoka mwilini mwa Ashura.
Sawa basi Kenny, mimi naumwa taratibu basi.
Asante. Kenny alimjibu na kumbusu mdomoni Ashura aliyeacha tabasamu, kisha wakazidi kuburudika mwanawane. Did you find that old man? Aliuliza Isa akisaini saini baadhi ya makaratasi. Make sure you find him. Kenny, nina zawadi bora sana kwako. Na hii ni zawadi iliweza kukupa furaha miaka ya nyuma. Mimi ndo Isa. Huwezi ukatoka na Ashura wangu.
Isa alicheka na kutabasamu. Alionekana Ashura akitoka chumbani baada ya kujisikia poa, napo alitabasamu. Ilikuwa ni majira ya saa 3 usiku wakiwa ndani tu. Alielekea kwenye friji na kumpita Lulu aliyekaa sebuleni huku akitazama TV. Alichukua glasi mbili kisha akawa anapita na kurudi chumbani. Kenny amekuja leo? Aliuliza Lulu akimshika mkono kwa nguvu.
Hebu niache wewe.
Ashu aliutoa mkono wake na kusonya huku akielekea ndani. Kenny amekuja eh? Si ndio eh? Aliuliza haraka haraka akakimbilia chumbani kisha akaufunga mlango. Kenny? Kennedy! Aliita na kukimbilia bafuni. Ashura aliingia ndani na Kennedy alichoropoka nyuma ya mlango akatoka chumbani. Ashu alipeleka glasi zake mbili kwenye meza ndogo ya ndani na kuweka juice, kisha akakaa kitandani na kumsubiria Lulu atoke bafuni. Lulu alitoka na kuzidi kuita huku akimtafuta tafuta ndani pale. Alimkosa na kumtizama Ashura.
Ehe. Huyo Kenny wewe anakuhusu nini?
Aliuliza Ashura, na Lulu alitoka chumbani bila kumjibu. Ashu alimsonya Lulu na kukaa vizuri kitandani.
Kwanza mpunzi kaenda wapi?
Alinuka Ashura na kwenda kuufungua mlango. Kenny alizama chap na kuufunga na ufunguo. We Ashura, umemleta Lulu kuchumbani wa nini?
Nimemleta, amekuja mwenyewe. Aya, na wewe kilichokukimbiza nini?
Sitaki mazoea naye mimi. Kwanza naweza hata nikamzibua kwa kunibaka. Ashu alimtazama Kenny kisha akasonya na kuelekea ndani.
Njoo unywe juisi ya embe.
Mlango uligongwa na Kenny alishtuka.
Nani huyo?
Nitajua wakati wote tuko ndani hapa. Huyu dada yako ananitafutia nini mimi?
Simuulize mwenyewe, unaniuliza mimi sasa?
Alijibu Ashura na kuelekea mlangoni.
Nini?
Wewe unaenda wapi sasa?
Sinafungua mlango, kuna mtu kagonga au?
Muulize hapo hapo nani kwanza na anataka nini?
Hebu niache bwana. Sasa unamsugua, ungekuwa unajificha hivi, nadhani asingekubaka sasa. Hivi ndo unajikuta unamwogopa, sijui unamwonea aibu.
Ashura aliufungua mlango na kusimama mlangoni, kwani alifungua robo tu.
Unataka nini?
Prosesi za kumpata Kennedy zimefikia wapi?
Nimechoka kumtafuta.
Nini? Utachokaje na bado hujampata? Hebu mtafute bana Kennedy.
Sina matumizi naye. Sina matumizi naye tena katika maisha yangu. Kama wewe unahisi ana umuhimu kwako, beba mabango na wewe nenda ukatembeze kamtafute.
He? Mimi nitawezaje kwenda barabarani na kutembeza? Watu wanaonifahamu wakiniona je?
Nahisi ndio itakuwa njia nyepesi ya kumpata huyo unayemtafuta. And Lulu, nakuomba usije ukaniuliza chochote kuhusu Kenny tena. Huu mlango wangu usiuguse kama unahitaji kuishi hapa.
Ashu aliubamiza mlango kisha akafunga na ufunguo. Ashu, mbona umesema huna matumizi na mimi tena katika maisha yako? Si tumeshasamiana au ndo hujanisamia tena?
Nimemwambia huyo kichefuchefu wako ili aondoke na kuniacha mwenyewe.
Ah, naye mwambie basi aondoke. Yaende huko mbali, si tubaki wenyewe.
Ukitaka kuishi kwa amani ni heri umfesi tu ili aishe, au uendelee kukimbia kimbia na kumpa wakati mgumu wa kuhisi bado hujapatikana. Njoo unywe juisi hebu kabla haijawa ya moto.
Ashu, unanishauri kweli kabisa nionane naye? Mimi naona aibu mwenzio.
Ah, mbona aibu wakati unaingiza hukuiona?
Ashura, hivyo umenisamea kweli wewe? Umenisamea nini? Kama lisali moja tu unanisema sema tu muda wote. Aliuliza Kennedy na kurudisha juisi mezani.
He, ndo umesuse? Ah, panda kitandani ulale, acha ninywe mie nishibe kabisa. Kwanza nimekonda sasa hivi.
Ashura alichukua na kuanza kunywa akimtazama Kenny. Kwenda huko, ndio maana mdada mkubwa tu, lakini umejikojolea leo. Kwanza ningejua ningekuacha na ujinye kabisa, mpumbavu wewe.
Nyo, nijinye kwa ajili yako? Nitakuwa nimekosa akili kabisa. Labda Lulu ndo apate hilo tumbo la kuharisha.
Wewe ndo utapata mpaka tumbo la mavi magumu. Umesahau kulikuwa hadi umesahau ulikuwa hadi unaliaga. Ukiona tu niko na Lulu. Sema ulikuwa mjinga sana. Na nashukuru tu baba yako. Nilikuwa na mpango wa kukutesa sana wewe. Ila unavyolia sasa hadi nikaona kuonea huruma.
Nilikuwa mdogo sasa. Sasa hivi nishakuwa na sifanyi tena huo ujinga.
Labda umekuwa kiakili tu, ila kimoyo bado sana. Mdogo wangu, imagine leo umejikojolea kwa ajili yangu.
Ashu alimtazama Kenny na Kenny alitabasamu.
Umechukia? Utajua mwenyewe. Ila ndo nishakwambia unanipenda sana. Siku nikikuacha, yani wewe na baba yako. Baba yako anaweza akaleta jeshi zima lije linipigie magoti ili tu nikurudie.
Nyo, nijikute na kulilia wewe? Eh? Nikulilia wewe? Sifanye upumbavu. Umenitoka moyoni, wewe hujui tu.
Ha?
Unanitizama, unamtazama nani na vimacho vyako vidogo kama mchina hivyo? Vimacho vidogo.
Ila wewe mchoyo sana. Ndio maana umejikojolea.
Wewe mbona umemwona dereva taxi tu ukaweuka? Ningempa utamu ingekuwaje?
Nitakupiga nikuue. Wewe sema tu. Sema tu nimpe utamu. Nitakutandika Ashura nikuue.
Hivi ningelala naye kweli ingekuwaje?
Sijui, ila safari hii nakuapia mamangu. Nisipokung'oa meno sijui. Na huyo mtu utakayelala naye nitamtoa makengele yake. Niko tayari nipelekwe jela. Nitamlaza mtu mochwari, sitaki ujinga tena.
Unaongea tu wewe, ungeweza sasa, una nguvu hizo.
Ashura, nina roho mbaya mimi, hujui tu.
Wewe ungekuwa na roho mbaya, ungemgawia Lulu. Una roho nzuri wewe, ndio maana unagawagawa tu.
Yamekuwa hayo tena. Hivi hapa nimesamehewa au mbona urudie rudia vimaneno vyako? Yaani kama unanisimanga tu. Nitakukatia basi utembee nayo sasa mwenyewe.
Nilete kisu nini au panga unikatie?
Aliuliza Ashura akiinua uso wake juu na kumtizama Kenny. Kenny alimbusu Ashura kisha akamshika sehemu yenyewe na kumwambia, leta hii nikate nayo.
Kenny. Lulu huyo hapo.
Kenny alikurupuka kweli kweli baada ya kusikia jina la Lulu na kuanza kutimua mbio.
We muoga.
Ashura aliinuka na kuanza kumcheka Kenny ambaye tayari alishaingia ndani ya kabati la nguo. Kenny alitulia na kutoka ndani ya kabati la nguo. We mbwa wewe.
Dawa yako nishaijua. Nitukane uone kama simpigi simu Lulu. Ukiongeza tu hatua moja nampigia simu.
Ashu alichukua simu yake na Kenny alibaki akiwa amesimama pale pale. Mbona unanitesa hivyo mke wangu?
Samahani bwana, utani tu.
Alijibu Ashura na kuweka simu yake chini akamwambia,
Nakutania bwana, usichukie sawa?
Ashura, nakujua hunitani kabisa. Mimi sina ujasiri wa kukutana na huyo mbakaji eti. Akinibaka tena unadhani itakuwaje?
Hakubaki tena. Mdogo wako nitampiga nimuue.
Aya. Alijibu Kenny na mlango uligongwa tena. Kenny alienda kufungua mlango na kisha akakutana uso kwa uso na Lulu. Nikusaidie nini? Kenny alimuuliza Lulu amsaidie nini. Je, nini kitaendelea? Usikose katika mwendelezo wa simulizi hii. Niliyekusimulia naitwa Anko J_ pale Instagram.